Katika kuhakikisha amani na utulivu nchini Tanzania inazidi kutawala, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajitoa kindakindaki na kuwa mfano bora katika kufanikisha swala hilo. Wakati Tanzania inatimiza miaka 30 ya vyama vingi vya siasa, Rais anatambulisha mfumo wa maneno manne yakiwa ni nguzo katika kuiongoza nchi: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Ni misingi aliyoiweka kuwa ni mwongozo katika kuiunganisha vyema Tanzania. Ili kukuza demokrasia na haki katika nyanja ya kisiasa, tarehe 23 Disemba mwaka 2021, Mheshimiwa Rais aliunda kikosi kazi kikiwa na wajumbe 24 kutoka Tanzania bara na visiwani ili kukusanya na kuchakata maoni na mapendekezo ya wadau wa demokrasia wa vyama vya siasa nchini na kuwasilishwa serikalini kufanyiwa kazi na hatimaye kutolewa majibu rasmi tarehe 3 Januari 2023, huku akivikutanisha vyama vyote vya siasa.
Kuongoza nchi hii au taifa hili. Busara zilinituma kwamba jinsi nilivyolipokea taifa hili, kunahitaji haja au kuna haja ya kufanya taifa liwe kitu kimoja. Wote tuzungumze lugha moja.
Safari ya Rais Samia Suluhu Hassan kulifanya taifa kuwa kitu kimoja ilianza rasmi wakati Tanzania ikitimiza miaka 30 ya demokrasia ya vyama vingi. Rais Samia aliandika barua ya wazi yenye kuleta mshikamano na maelewano kati ya serikali anayoiongoza na vyama vya siasa. Katika barua hiyo, Rais alitambulisha mfumo wa 4R.
Nimekuja na mkakati wa maneno manne: reconciliation, resilience, reforms, rebuilding of the nation. Kwa Kizungu ni R4, lakini kwa Kiswahili ina maneno ambayo hayaendi na R na R na R. Nikasema ili taifa hili liwe moja, lazima tuwe na maridhiano.
Na ili kutimiza ahadi hiyo, mchakato wa maridhiano ulianza mara moja. Katika hili tuangalie nini kimefanyika. Tarehe 23 Disemba mwaka 2021, kikosi kazi cha kuchambua na kuandaa mapendekezo ya kuwasilishwa serikalini kiliundwa rasmi. Kikosi kazi hicho kilikuwa na wajumbe 24, kati ya hao 16 wanatoka Tanzania bara na 8 wanatoka Zanzibar. Kikosi kazi hicho kilianza kazi rasmi tarehe 11 Januari mwaka 2022. Kikosi kazi kilipitia na kuchambua maoni na mapendekezo yote yaliyotolewa na kuainisha maeneo 9 mahususi ya kuyafanyia kazi kwa ustawi wa demokrasia nchini. Wakati kikosi kazi kikiendelea na kazi yake, juhudi za Mheshimiwa Samia kuonesha kwa mfano utayari wake juu ya maridhiano uliendelea. Tarehe 16 Februari mwaka 2022, Rais Samia Suluhu Hassan alikutana na makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, yaani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Tundu Lissu nchini Ubelgiji. Pamoja na hilo, tarehe 4 Machi 2022, Mheshimiwa Samia alikutana na kuzungumza na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Tumezungumza mambo mbalimbali ambayo nafikiri kwa muda mrefu yamekwaza mahusiano mema miongoni mwa chama kikuu kinachoongoza taifa letu na chama kikuu cha upinzani katika taifa letu. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais, tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki.
Kukazia zaidi juhudi za Mheshimiwa Rais kuleta maridhiano, mwezi Juni mwaka 2022, Mheshimiwa Tundu Lissu alitangaza kulipwa stahiki zake zote.
Mnakumbuka nimekuwa nalalamika kwamba nilinyimwa kiinua mgongo changu. Nimefanya kazi mpaka nilipofutiwa ubunge, nikanyimwa kiinua mgongo kwa muda ambao niliufanyia kazi.
Katikati hapa kama miezi miwili iliyopita nimepigiwa simu na mtu wa Wizara ya Fedha. Huyu bwana wa Wizara ya Fedha alinipigia simu kuniambia kwamba tumekulipia madeni yako yote kutokana na kiinua mgongo chako. Kwa hiyo na hilo la kiinua mgongo ninaweza nikasema hadharani kwamba na hilo limefanyiwa kazi. Hapo ni jambo jema kwa kweli.
Tarehe 21 Oktoba 2022, Rais Samia alipokea ripoti ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa na alisema,
Tumepokea, na kama mlivyoona ripoti yenu ina mambo kadhaa ambayo hata baada ya kupokea sisi kwenye serikali itabidi nasi tujipange vikosi kadhaa, wale watunga sheria, wale wa kuangalia mambo ya siasa, wa kuangalia mambo mengine, wa kuangalia mambo ya katiba. Inabidi tujipange vikosi kadhaa ndani ya serikali, na pengine tuje tuwaombe tena baadhi yenu kuingia katika vile vikosi vya serikali ili tuyafanyie kazi yale mlioyaleta. Kuna ambayo ni mepesi, tunaweza tukayafanyia kazi haraka, lakini kuna ambayo lazima tukae tuangalie sheria zilizopo zina mapungufu yepi, wapi kuna mapungufu na tunayabadilisha vipi kutokana na maoni yenu. Lazima ifanywe hiyo kazi. Kwa sio jambo kwamba leo tumekabidhiwa, kesho tunaanza kutekeleza maoni ya kikosi kazi, hapana. Lakini kikosi kazi kimetupa inputs, kimetupa mambo mazuri sana ya kuyazingatia na kuyafanyia kazi kwenye kazi zetu za serikali. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tumepokea na tutayafanyia kazi. Na nikisema hivyo wananchi nao wanisikie kwamba tumeyapokea na tutafanyia kazi.
miezi miwili baada ya mapendekezo hayo kukabidhiwa, tarehe 2 Januari mwaka huu 2023, Mheshimiwa Samia alikutana tena na viongozi wa vyama vya siasa na kufanya maamuzi ya kihistoria.
Ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa.
Hata hivyo, maridhiano ya kitaifa ni zaidi ya kisiasa. Kiuchumi, Mheshimiwa Rais aliagiza mamlaka ya mapato nchini Tanzania, yani TRA, kutotumia nguvu katika kukusanya kodi kwa wananchi, sambamba na kuitaka Wizara ya Fedha kukamilisha malipo ya watumishi waliopunguzwa kutokana na sakata la watumishi hewa nchini.
Wale wote waliofukuzwa, waliohuisha fanya kazi kwa muda mrefu, lakini wakafukuzwa kwa ajili ya vyeti feki na kwamba hawakupata chochote cha kuondoka nacho, nimewaagiza wizara pamoja na Wizara ya Fedha waangalie ni kiasi gani wafanyakazi wale walikatwa kwenye jasho la mishahara yao, kile walichochangia kwenye mifuko, kwenye jasho la mishahara yao, waangalie ni kiasi gani na waweze kulipwa jasho walilolitoa.
Huu ni mwanzo wa mabadiliko yaliyoletwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha hali ya demokrasia na uchumi nchini Tanzania.
Tukipiga hatua hizi za maridhiano, sasa lazima tukubali sasa tutoke kule tulikotoka wote, tujirudishe tuwe kwenye jukwaa moja la kwamba sasa tunakubali, tumetofautiana, tumezungumza, tumekubaliana. Sasa kwa misingi hii tunayokubaliana, tukae kama Watanzania, kama taifa, twende tujenge nchi yetu. Twendeni tukafanye shughuli zetu za kisiasa kwa amani na utulivu, tujenge nchi yetu. Ndio dhamira yangu.